Mwanzo mlango wa 32 kuanzia kifungu cha 24 hadi 32. Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema, nimeonana na Mungu uso kwa uso, na nafsi yangu imeokoka. Jua likamzukia akivuka Penueli, akachechemea kwa sababu ya paja la mguu wake. Kwa hiyo wana wa Israeli hawali ule mshipa ulio katika uvungu wa paja hata leo, maana alimgusa Yakobo panapo uvungu wa paja katika mshipa wa kiuno. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Nataka tushirikiane neno kama tulivyolisikia, na nazungumzia ombi hili la Jabezi na baraka ambazo Mungu ameahidi kutupea. Lakini nataka tuelewe huyu mtu anayeitwa Jabezi. Ukisoma kifungu kile cha kwanza hadi 10 unapata kama genealogy list ya vizazi vimeandikwa pale. Alafu mstari wa 9 tunampata mtu anaitwa Yabezi. Katika Biblia yote Yabezi hajatajwa mahali pengine. And in fact story yake inaishia hapa hapa katika kitabu hiki. Kwa hivyo ametajwa pale First Chronicles 4 verse 9 and 10, na katika Biblia mzima story yake inakoma pale. Ni kama tu vile Yusufu baba yake Yesu alipomkimbiza mwana Misri, stori zake hazijatajwa tena. Sijui kama ndoa iliendelea pamoja na Mary ama ilikomea hapo. Sasa Yabezi naye story yake inaishia baada ya ombi aliloliomba. Mama yake alijawa na uchungu sana. Najaribu kutafuta mbinu ama sababu kwa nini Yabezi alikuwa mamake alimpa jina hilo, lakini kwamba alijawa na uchungu, probably the pain of childbearing, and alipomzaa akampa neno ama akampa jina lililokuwa linabeba uchungu. Nataka nitambue hivi, pain ni sehemu ya maisha. Itafikia mahali utaumizwa, itafikia mahali utavunjwa moyo, itafikia mahali utakuwa na mambo ambayo hayakupi furaha nafsini mwako. Uchungu ni sehemu ya maisha. Ukisoma Isaya 14:3 hadi 4, kuna maneno pale ambapo yanataja vile Mungu atakavyowatendea wale watoto wake wamwaminio. Yabezi hakutulia katika uchungu wake.
Unajua ni tofauti kuwa na uchungu na kubaki katika uchungu. Haya mambo mawili yanatofautiana. So Yabezi aligundua jina lake si jina la kumpa, lakini la ajabu ni kwamba he was honorable. He was honorable. Lakini alizaliwa katika uchungu. Na alikuwa honorable si kwa sababu alizaliwa honorable. He became honorable because he overcame the pain. Bwana Yesu asifiwe. Nilitangulia kusema wakati ule wa nyuma kwamba lazima tupigane tushinde. Lazima tupigane tuteke ufalme. Lazima tupigane tuangushe ngome ndio tuketi. Kwa hivyo Yabezi hakubaki pale. Kuna watu ambao wameishi wakaishi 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 na mambo mbalimbali. Oh, kwetu sisi hata tukioleka tunarudi. Kwetu sisi sasa kama mkioleka watu wanabaki na kwetu tukioleka tunarudi. Kwa hivyo maisha yao wanayaishia carelessly. Wamekubali hiyo historia ya kwao. Wengine wana magonjwa hata ya kijamii. Ukivifuatafuata, babu alikufa na ugonjwa wa kisukari, nyanya kisukari, watoto ugonjwa ni huo. Sasa unapofika kwako and your generation, wewe nawe unakubali, unapokea kwamba haya ni ya kwetu nyumbani. My friend, if you are here na pengine kako ka historia kwa nyumba yenu kako, wewe ndio unaweza ukajitoa katika huo uchungu kwa kumlingana huyu Mungu wa Yabezi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna historia ya umaskini. Yaani uwe maskini mpaka waitwa pikihuhu. Nasikia? Pikihuhu ni mtu asiyekuwa na kitu. Yaani umezoea umaskini. Lakini je, kuna mtu anaweza kuinuka na akasema hapana, hii maisha mimi sitaishi, hili sitalifanya, najua Mungu wangu anaweza. Honor does what is right and based on a principle. And therefore, kwa sababu Yabezi ni mtu ambaye alikuwa na hiyo heshima, Yabezi alikuwa ni mtu aliye na misimamo yake. Alikuwa na msimamo, mlokole ambaye anapelekwa huku na huku kama bendera, mlokole asiye na msimamo, mwokovu ambaye hajui anataka nini kwa baba yake. Huyu ni mtu ambaye anasumbua katika ufalme wa Mungu. Sijui kama mnajua mnatafuta nini. Sijui. Naona ndugu yangu hapa ananiangalia. Unatafuta nini? Ama sisi zamani tulikuwa tunasema inavyoanguka ndivyo inavyochinjwa. Principle. Watu wakuelewe kwa msimamo wako. Watu wakuelewe kwa misimamo ulio nayo. Wewe si bendera mfuata upepo. Wewe si bendera mfuata upepo. Na maamuzi yako yanaweza kukuchangia yakakufanya upate machungu. Lakini hayo hayo ndiyo ambayo Mungu atatumia ili wewe ukabarikiwe. Principle comes with understanding. Bwana Yesu asifiwe. Understanding. Do you understand who you are? Yabezi alijua mimi nimezaliwa katika hali mbaya sana. Bwana Yesu asifiwe. Principle. Lazima mtu wa Mungu ajifahamu ni nani. Wewe si mtu wa kupewa kila kitu. Wewe ni mtu wa kupata kile ambacho ni cha Mungu. Nilisema hapa juzi, do not stand for anything less than what the Lord has predestined for you. Don't take anything less.
Si habari ya kukaa hivi, hali ya kuhurumiwa hurumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani mtu anaangalia unakaa kipesa pesa, unakaa ya kwamba wewe ni tajiri, unakaa katika hali ambayo inafanya watu wanakuwa attracted na wewe, si kukaa fukara na wewe ni mtoto wa Mungu. Unajua hata kuna tamba zingine, kuna design ya kutembea inakuonyesha wewe ni maskini tu. Tembea kistyle. Unasikia? Kule mbinguni ni kusujudu na kusujudu na kuimba. Kama kuna wakati wa kutembea kwa ushujaa ni hapa. Jielewe. Si baba ukinipa chochote mimi ni sawa tu baba. Ni sawa, kile utakachoachilia nitapokea. Kwani wewe ni mtu wa kupewa chochote? You deserve the best. You deserve the best. You are not for the remains. Mungu akiwa ameketi kule mbinguni anatuangalia mpaka anatushangaa. Angalia hawa watoto wangu vile waombavyo. Jabezi akasema nibariki. Part one of his prayer was asking for blessings. Asking God for blessings is not a sin. Jabezi akasema nibariki. It is in the plan of God. Ni mpango wa Mungu wewe ubarikiwe. Ni mpango wa Mungu ukabarikiwe. Ni mpango wa Mungu upone. Ni mpango wa Mungu uinuliwe. Ni mpango wa Mungu uongezeke. Mpango wa Mungu. Baraka ni sehemu ya mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni watoto wake wabarikiwe. Tutatangazaje heshima na sifa zake tusipotembea katika baraka zake? Na baraka nazungumza hapa si kurundikiza mali, si wingi wa mali, si wingi wa utajiri, lakini baraka ni hata pia za rohoni. Unajua, punde tu unapomjua Mungu, wewe ni mbarikiwa. Ukiamini Yesu Kristo, wewe ni mbarikiwa. Ombi akasema nibariki. Umewahi kuomba baraka siku moja? Kama hujaanza kuomba mwaka huu, nataka iwe agenda ya maombi yako. Mungu akubariki. Kilichochukuliwa na watu kiachiliwe. Na baraka tunazoziangalia hapa ni mara mbili, kiroho na mwili. Maana Mungu amesema Mathayo 6:33 ya kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Amen. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine mtafanya nini? Mtazidishiwa. Kwa hivyo ni mpango wa Mungu atuzidishie baraka. Sasa ni kumiliki kilicho cha kwetu. Sitaki kuishi masikini hohehahe, maisha ya uchochole. Unaomba mpaka chumvi. Kama kuna kitu kinauzwa rahisi ni salt. Na ukiona unaomba mpaka chumvi, kuna kitu ambacho kimekoseka katika anga ya rohoni ambacho si cha kawaida. Kuna vitu zingine wa Kristo si za kuomba. Omba mambo mengine. Omba mambo mengine. Na ni kwa sababu hatujamwambia Mungu tubariki. Mungu akubariki. Kilichochukuliwa na watu kiregeshwe. Kilicho chako ukipokee. Kwa hivyo leo ubarikiwe. Na mwanadamu pia hubariki Mungu. Na tunaposema we are blessing the Lord, that is the manifestation of humility. Ya kwamba sisi tunanyenyekea ili Mungu akainuliwe. That is what blessing the Lord means. Kneeling in his presence. And when God blesses man, it is the manifestation of grace. Bwana Yesu asifiwe. The manifestation of grace. Neema inapodhihirika, uso unang'aa. Wanaotembea katika hii grace wanang'aa, hata ukikosa mafuta, lakini uso utang'aa.
Ukiona mtu anatembea na uso zimekunjamana kunjamana hivi, huyu mtu akona shida. We are the carriers of grace, and the grace of God must be manifest. That's the blessings of the Lord. Unapoanza kubeba huo utukufu, hiyo neema ya Mungu, unapobisha panafunguka, baraka zinaachiliwa, maana unaishi juu ya hiyo neema. Unaishi chini ya neema. Wewe uko mtu wa neema, neema. Akasema nibariki. Amen. One of the most important blessing is being in his presence. Somo ambalo tumesomewa hapa, kuna mtu alipambana, akapambana, akapambana usiku mzima, na alipambana akimwambia nibariki, sikuachi mpaka unibariki, mpaka mguu ukafanya nini? Ukateguka. Malaika akamwambia, kuanzia leo hautaitwa Yakobo tena, wewe utaitwa Israeli. Neno Israeli inamaanisha nini? Barikiwa. Utaitwa Israeli. Na sisi tunaimba kijinga kijinga tu mara nyingine pasipo kufikiria, msitoke hapa mpaka unibariki. Unajua mapambano ambayo Yakobo alikuwa nayo kiasi cha kwamba hata mifupa inakaribia kuvunjwa. Wameng'ang'ana tu, sitoki hapa. Kuna kupigana hapo, kuna kupambana hapo, kuna kukaa kwa utulivu, na mara nyingine kuna kutulia pasipo kusikia chochote kinatendeka katika anga ya roho. Si siku zote Mungu ananena, si siku zote Mungu ukiomba anakupatia. Kuna wakati God huenda on mute na akanyamaza. Yule anayetaka baraka anastahili kudumu pale in the presence of the Most High God. Amen. That is number one. Blessings are a promise. Galatians 3:8-9. Hata mataifa wameahidiwa baraka. Blessings are a promise to those who persevere. James 1:12. Unapovumilia hadi mwisho utabarikiwa. Wacha kuomba na kukata tamaa. We are going to extend our borders by perseverance. Bwana Yesu asifiwe. It is out of perseverance. Blessings are given when one offers for the sake of righteousness. Si tumejikabidhi hapa kwa Bwana. Ndio maana nikasema kama kuna kitu ambacho napaswa nifanye kila siku ni offering myself to God. Offering yourself for the sake of righteousness. Ninachotaka kusema ni hiki. Utakatifu ni sehemu ya baraka mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatutaishi wachafu tubarikiwe. Hatutaishi na dhambi tubarikiwe. Hatutaishi watu wa kufanya maovu tubarikiwe. We shall be wasting time. We shall be time wasters in the presence of God. That one, there's no compromise. Jabez prayed for the enlargement of his borders. Enlarge me. A prayer for more. Na kuna watu hapa wametosheka na vile walivyo navyo. Years in and out, wamebaki pale. Enlarging our borders pictures going beyond one's comfort zones. Kuna maeneo ambayo tumeyazoea. Tunapoomba Mungu atu enlarge, it's breaking limits. Kuvunja yale mambo yaliyotuzunguka, breaking limits and kupanda juu ya mahali pale tuko. Bwana Yesu asifiwe. The walk of faith enlarges one's comfort zone. That walk of faith. When we walk in faith, our zones will be enlarged. Na tutakuwa na uwezo wa kuwafikia watu wengine. Do not be comfortable where you are. There's a better territory that God has prepared for us. Hallelujah. Kuna maeneo, kuna shamba ambalo Bwana amelipanga kwa sababu yetu. Hallelujah. La mwisho, la tatu ni kwamba Jabez prayed for God's hand to be with him.
Anaposema God's hand be with me, alikuwa anataka, it's a prayer for direction. Note that down. Ni ombi la kutaka mwelekeo. Sijui kama umemwambia Mungu akuelekeze mwaka huu. Ombi la mwelekeo. Sisi si watu wa kupapasa papasa. Unajua wengine wetu kimeturamba kwa sababu mkono wa Mungu haukuwa juu yetu. Hata katika relationships, you engage in a relationship without the approval of God. Na sasa baada ya kwamba iwe relationship inakuwa hardship. Bwana Yesu asifiwe. Now the relationship becomes hardship and situationship. Why? Because the hand of God haikuwa pamoja nasi. Kijana mtanashati amekuja, hey, dada, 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 dada. Maana anakuona hivi umeenda salon 3,000 pap, ukampea msusi, ukatengeneza nywele, ukiomba ukifanya hivi nywele zinaanguka anguka. Kijana mtanashati akapendezwa na wewe, na kutunza hawezi. Maneno matamu matamu, chips, kuku, baga, you can name them. Sasa wakati ndo umeingiza mkono kwenye kajama, ndo mtu anaanza kutoa makucha yake yote. Na sasa unaanza kuona the real person, si yule alikuwa anakupeleka na wapi na wapi na wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anapokuja umwambie Bwana, nataka mkono wako uwe juu yangu kati ya hili. Bwana Yesu asifiwe. The hand of the Lord be upon you. Ndiposa Musa akasema uso wako uende pamoja na sisi. Yaani kabla aende, Musa alikuwa anangoja approval that yes, you can do this my daughter. Yes, you can do this my son. Yes, you can commit that relationship. Yes, you can take that job. Yes, I want you to serve me. Most of us and majority of the Christian family today tunaenda kwa kubahatisha. Hatuna muda wa kuuliza Mungu anataka nini katika haya. Mkono wa Mungu uwe juu yako. Hilo ni ombi langu mchana huu. Na kama Mungu aongoze mawazo yako, Mungu aongoze maamuzi ya maisha yako, na akimpendeza awe nawe. Na mkono wa Mungu ukiwa juu yako ni ulinzi, tena ni baraka za ajabu. Mwisho aliomba Mungu amuondolee machungu na aendelee kuona baraka. I want to tell you this. God has already taken away your pain. He has taken away my pain. Through Christ, God has done it. God has done it. God has done it for us. Through Christ, sisi ni washindi. Kazi zote za shetani zimewekwa chini ya utawala. Kinataka ujue kwamba kupitia kwa Yesu machungu yameondolewa. Unaweza kutembea katika uzima. Mwambie Bwana akuondolee uchungu. Mwambie Bwana akuondolee uchungu katika maisha yako. Hii ni nafasi yako. Akuondolee machungu. Kile ambacho kimefanywa kinyume kilichokutesa kwa muda, mwambie Bwana king'oe. King'oe. Kama kuna laana ilitamkwa kwenye mizimu, imetamkwa wapi? Ni laana za jamii, ni laana za kutoka wapi? Bwana alimaliza. Anaweza kukuondolea machungu, akakupa uzima, akakubariki, akakupa kibali, akakuinua mahali pa juu. Wacha kusikitika. Akuinue mahali pa juu na akubariki. Amen.
Unyonge wangu amekufa kwa roho yangu. Salama, salama, tu salama, salama, imba salama, Salama. Ni salama. Tuko salama. Ni salama. Ni salama. Ni salama. Ni salama. Ni salama. Oh, salama. Salama. Tuko salama. Ni salama. Ni salama. Tuko salama. Salama. Ni